Tuko na mdau wa michezo amekuja katika UDOM Super League 2022 2023. Atatuambia amesikia nini, amepata taarifa kutoka wapi mpaka ameweza kuja katika viwanja hivi kuja kuangalia mchezo, lakini pia vile vile ni vitu gani vimemvutia katika mashindano haya mpaka amesogea katika eneo hili. Tunahitaji tukufahamu wewe ni nani, umekuja, nani alikupa taarifa, lakini pia vile vile unaona mashindano haya yana mchango gani chanya zaidi.
Asante. Mimi naitwa Paul Domitian, maarufu watu wananiita kama Pweza, mwalimu wa mpira, nimefundisha timu nyingi kidogo za madaraja ya kati na ya juu. Lakini kwa sasa mdau tu wa mpira, tunashauri shauri mambo ya mpira na vitu vingine. Nilipata taarifa za kuwepo kwa mashindano haya kupita kwenye vyombo vya habari, nilisikia, na kwa kuelewa umuhimu wa mashindano ambayo yanafanyika hapa chuoni, nikaona nije nijionee mimi mwenyewe. Na mashindano haya yana faida kwa sababu kwa mfano msimu uliopita nilikuja kutazama mashindano hapa, nilipata wachezaji wawili. Mchezaji mmoja nilifanya naye kazi msimu huu ambao unaisha sasa hivi wa ligi daraja ya kwanza, dirisha dogo, alipata timu pia daraja ya kwanza, naye amecheza Mwadui na amecheza almost mechi zote. Kwa mazoezi haya na kwa kutoka kwenye mashindano haya, ya maana yake kuna kitu kikubwa kinafanyika hapa. Sasa watu hawakijui. Mimi labda niwahamasishe tu watu wadhamini, watu wanaweza kuja kusponsor, sio kudhamini tu, wakaja kusponsor wakawekeza kwenye vijana. Unajua kumfundisha mpira mtu ambaye ni intellectual, yani ni msomi, ni rahisi zaidi kwa sababu ana uwezo wa kucapture material vizuri na kwenda kuyadeliver uwanjani. Mpira tumekuwa tunauchukulia kama ni mchezo wa watu ambao wameshindwa kwenye maisha, wameshindwa vitu fulani fulani ndio wanakuja kukimbia kwenye mpira. Lakini kwa sasa hii ni industry ambayo inahitaji pia watu wasomi, watu wenye akili kubwa pia, ili kwa sababu mpira ni hesabu, mpira ni hesabu, mpira ni science. Kwa hiyo kwenda kutafsiri vile vitu ambavyo vinafundishwa na kuleta matokeo chanya, nataka watu wasomi. Kwa nadhani mashindano hayo ni mashindano sahihi na yanaendeshwa katika weledi mzuri, na sioni toka nimekuja mfano ya mashindano yameanza, sioni kelele, sioni malalamiko, naona uamuzi mzuri, lakini naona vipaji vikubwa pia. Kwa hiyo tunaweza tukawapata kina James wengine kutoka hapa, na ndio maana leo nipo hapa ili tuweze kusaidia kusukuma wachezaji wengine ligi ya mwakani, tuongeze wasomi. Tukiongeza wasomi, wachezaji wasomi, maana yake kuna vitu vitabadilika, hata ligi zetu zitazidi kuwa professional.
Sawa, mwalimu, kwa wachezaji wa mpira wengi tunaamini katika vipaji vyao, lakini pia tunaamini kwa mwalimu kuwa mwalimu mzuri. Unawaambia nini chuo kwa ujumla ukiwa kama uongozi katika kuleta walimu wa mpira kabisa waje chuoni katika kufundisha mpira tupate wachezaji wazuri zaidi?
Unajua kipaji ni kipaji sawa, lakini lazima kisaidiwe. Kipaji cha aina yoyote kisaidiwe. Kwa hiyo nadhani chuo kama chuo naweza kushauri wakatafuta wataalamu sasa wa mchezo huo. Kwa mfano najua kuna idara ya michezo. Kuna idara ya michezo, kama kuna volleyball kutakuwa na wataalamu wa volleyball, kama kuna basket wataalamu wa basket, kwa kama kuna football basi wakaleta pia makocha. Na mfano mzuri, kama miaka ya nyuma kulikuwa na timu ya ushirika ya Moshi pale, na ni chuo, walitafuta mwalimu professional kwa ajili ya football, timu ikiwa wakaingiza daraja 4 mpaka ikacheza ligi kuu ambayo ilikuwa mwalimu Dani Koloso. Sasa ule ni mfano tu, hata sasa inawezekana chuo kinaweza kikachukua nafasi hiyo. Kuna watu wana vipaji mbalimbali. Elimu hii ikichanganywa na kipaji basi ni kitu kikubwa kinapatikana.
Sawa, mwalimu ameweza kusema kwamba vipaji tukichanganya pamoja na elimu inaleta kitu kizuri, lakini pia vile vile kuna changamoto masomo kwa bana wanafunzi na vitu kama hivyo. Vipi, kuna changamoto gani katika kuwachukua wanafunzi ambao wanaenda kucheza huko nje baada ya kumaliza vyuo? Wanafunzi katika mchezo huu wa mpira wanaletea changamoto gani nyinyi kama walimu?
To be honest, kwanza ni jambo la discipline. Nadhani pamoja na kubanwa na masomo na vitu vingine, mtu anapotoka chuoni kama hapa anatoka mtu amekwiva kimaarifa ya kichwani, lakini na maarifa ya jamii kwa ujumla, kwa sababu kwenye eneo kama hili ambapo watu wanajamiika pamoja, kuna mchangamano wa watu wa tabia tofauti tofauti, lazima kuna maisha yani mtu anajifunza maisha pia. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye timu ambayo inakuwa ni jamii pia kama aliyotoka hapa, lakini ni mtu intellectual pia, kichwani yuko vizuri, basi changamoto zake huwa zinakuwa ni ndogo zaidi. Ukimwambia hiki hapana, inakuwa kweli hapana. Ukimwambia hiki ndio, naye anapima na anaona kwamba ni kweli hivyo. Kwa hiyo nadhani ukipata mchezaji ambaye upstairs yuko vizuri, ni hata changamoto zinapungua pia.
Sawa mwalimu, unawaambia nini wadau wengine wa michezo ambao